Polo.
Mambo ndio kama haya. Karibu bwana. Twala mahindi.
Ni nini?
Nitakueleza nani ameyaleta haya mahindi. Ni matamu kama tende. Walter Kinjo na Rogers Shtemi. Naangalia angalia baadhi magazeti, kesho hali itakuwaje? Ona gazeti la leo, anazungumza Abubakari, wamemwacha nje Mo Salah makusudi, watamzungumzia kesho. Kinjo, Egypt Senegal, ni Egypt Cameroon.
Mm. Cameroon.
Pesa tuweke wapi?
Tayari umemtaja huyu jamaa akasema amtambui nani?
Huyu jamaa amesema hamtambui Salah.
Amtambui Salah kwamba Salah si mtu wa kumshtua pale.
Sasa amenyamaza tu, atamjibu uwanjani.
Mm. Amenyamaza, atamjibu leo. Nadhani kwamba mimi naiona sare. Naiona sare kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kuna mabao, lakini faida sana licha kwamba mwenyeji atajituma, naangalia sana Misri si wabaya.
Kwa hiyo unaona Misri wanaingia finali.
Kuna uwezekano 80% sasa hivi.
Kwa hiyo pesa mtu aweke wapi?
Weka ipe Misri first half draw, alafu kipindi cha pili kuna mabao na Misri ndio atafaidika.
First half draw. Heshim. Kuna draw ilifanywa ya Champions League eh? Ilikuwa na mweleza Juma kwenye Zelezala.
Mhm.
Alafu ikawa na technical error.
Mhm.
Man U versus PSG, unakumbuka?
Nakumbuka.
Ronaldo versus Messi.
Mhm.
CAF.
Atletico Liverpool.
CAF
Samahani, pole pole.
na Jurgen Klopp wanaomba sana Sadio Salah.
Jamani,
Inawezekana?
kuna uwezekano, lakini sasa ukiangalia pia mcheza kwao pia utuzwa. Ni vile sasa Cameroon wako nyumbani na wanaomba sana wafike fainali pia. Ni vile ili kombe limewapita sana miaka mingi, na mwaka huu labda ndio mwaka wao tena.
Ehe.
Walishinda mwaka wa 2017.
Nilikuwa nimeenda kuchukua kikombe cha maji, naam.
2017 ndo walishinda, waliwapiga Wafarao.
Misri.
Kwa hivyo hapa ni revenge mission kwa Wafarao. Kumbuka mwaka 2019 Wafarao walitokea kwenye robo fainali ama raundi ya 16, na ukiangalia jinsi wamecheza mpaka wakafika kwenye nusu fainali, wamejituma, wamefungwa mabao mawili, wameng'ang'ana kufunga.
Raundi ya 16 pigwa na Afrika Kusini.
Kwa upande mwingine, Indomitable Lions wamefunga mabao sana, wamefunga mabao mengi sana. Ukiona sasa wafungaji wazuri kwenye kinyang'anyiro ni Toko Ekambi na mwenzake Abakar, wamefunga mabao 11 wote wawili. Abakar amefunga mabao 6, Toko amefunga mabao 5.
5.
Kwa hivyo inaashiria kuwa wako na wafungaji wazuri, lakini vile vile angalia timu ambazo hawa watu wamefunga ni zile timu ambazo labda si timu mzito kama vile Wanafara. Wanafara wako na defense mzuri sana. Kwa hivyo itakuwa ni kazi sana kwa Abubakar na Toko Ekambi kuonyesha kuwa wao ni wafungaji mabao yenye tajriba ya hali ya juu.
Pesa kwa mwekezaji.
Pesa nitamuunga Kinjo, sare first half, kisha kutakuwa na GG second half, GG ya Mkangai.
Wacha tumtafute huyo mkangai wa jiji.
GG.
Labda leo yeye no jiji.
Mabao yatafungwa.
Njoo. Njoo baba. Huyu bwana atakuwa naye Radio Maisha. Matangazo live Steven Mkangai. Yeye ndio kaja na haya mahindi. Haya mahindi umepaka ninakohoa ni kama paka ameona panya.
Lakini kila mmoja anakula. Ukinja amekula, Steve amekula, Eric amekula, hakuna ambaye anakoa.
Yaweza kweli langu kuna kitu uliweka.
Hata nyongee, wewe mwenyewe ulikuwa unachagua.
Mbona uliniambia wewe kula hili usile hili? Mimi naona umefanya kitu. Mbona unasema kula hili usile?
Hata na nafikiri kwamba utaniruhusu niangalie, nafikiri ni Papa Gidi. Hivyo tu, Papa Gidi. I'm fine, nasemaje bana?
Wacha malizie simu. Karibia hapa.
Nashukuru ndio kazini hapa.
Akiendelea na simu.
Yeah.
Huu ni utafiti.
Okay, sawa.
Unaona Cameroon, Mo Salah, Carlos, Steve mengi amezungumza. Eto'o amepapurana na coach Carlos.
Na
Eto'o anasema ni vita, unajua tena Olembe na yale mauaji na nini. Carlos anamwambia bwana, Hii ni mechi tu, ni mchuano tu.
Na kwanza nilipenda sana ulivyozungumza kwenye Zilizala. Leo umezungumza na umeweka wazi. Unasema kwamba leo tunataka kupigania alama tatu. Ukisema vita si vile vita vya kuua mtu. Alisema ni kama mapigano tu. Lazima mshinde mechi kutumia mbinu zote. Sasa wewe nafikiri kwamba ni vita lakini huyu mzee nafikiri yuko so ni mzee ambaye
Na unajua amezaliwa Afrika na Afrika fulani.
Alafu pia amesema atanataka mechi leo au kutaka Gassama refa apewe mechi leo.
Wewe kutoka Gambia.
Gambia amesema alikuwa anataka kocha refa apewe. Na hajatoa sababu. So na nafikiri ni vita vya kisaikolojia. Lakini ni mechi ngumu, nafikiri ni ngumu, lakini ili taji nimeanza kuona kwa umbali likipanda ndege. Yani katika angatua ya
Dakar?
Cairo.
Cairo.
Nitatoka tu vizuri kule Yaounde, kisha watatua Cairo.
Kwa hiyo mwekezaji leo kuna jamaa mara sijui first half draw, mara GG.
Mbona mnaumiza Wakenya at first half draw alafu GG.
Wajua kina Shrim, they're still very green in this field of
Hakuna kitu hapa. Huku ni kutuumiza mara ukitaka kwenda Standard mara inaenda paka Lang'ata, wewe tuingie direct.
warahisishie mambo.
Hii ipe Egypt.
Egypt,
Ipe tu Misri moja kwa moja.
Lakini mimi na wasiwasi, huyu bwana akivaa jezi huwa panatokea mkosi.
Asa wakati watu wa the devil.
Amevaa jezi ya Egypt.
Watashinda. Watashinda.
Haya, mfano wa Radio Maisha namwambiaje?
Tukutane kuanzia saa 3 kamili.
Ndani ya Radio Maisha, Cameroon dhidi ya Egypt. Maana Radio Maisha ndio funga kazi ya kabumbu nchini Kenya.
Isha ndio kazi ya kabumbu nchini.